Nikukaribishe kwenye Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna darasa zuri. Darasa la leo nasema ndoto nne umeomba maombi yasiyo sahihi, au unapoombea au unaposalia au unapoenda kupata ibada si sahihi, ina maana unaingia kwenye vifungo. Baada ya utafiti na kusoma neno, kwa mfano ukisoma Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia usiamini kila roho, zijaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Mathayo pia sura ile ya 10 na sura ya 21 mstari kuanzia wa 15 utaweza kugundua vitu vya tofauti juu ya manabii wa uongo na vitu gani vya kuzingatia katika mchakato mzima wa kumtafuta Mungu, kumjua Mungu, kumjua Roho Mtakatifu na kutembea na nguvu za Mungu. Sasa ukiota ndoto hizi, rafiki yangu unayenisikiliza popote pale ulipo na nchi yoyote unakosikiliza mafundisho haya, jua unapoombea sio sehemu sahihi au maombi unayoyaomba si sahihi. Ndoto ya kwanza, unaona unaogea nje. Ina maana kuona unaogea nje, ina maana mchakato wa kutafuta ukombozi unaoutafuta, ina maana kuna aibu inaenda kukupata au kuna matendo yanafanyika yasiyo sahihi, hata kama unalenga kuoga au kujitakasa. Kwa hiyo chunguza maisha yako, lakini pia chunguza namna unavyoomba au kitu gani unakifanya kisichofaa, ni kama cha kiroho lakini hakimtukuzi Mungu, ni kitu kitakachokuletea aibu. Lakini mbili, unashangaa unataka kujisaidia ila tundu limeziba. Ushawahi kuona? Ina maana Mungu anakuonesha sehemu ulipo au kanisa ulipo au unakoenda kuombea hakuna majibu, hakuna matokeo. Muda mwingine Mungu anaweza kukuonesha kabisa hadi na sura ya mtumishi, alafu anakuonesha ndoto hiyo. Ina maana anakuonesha kabisa kwamba sehemu unakosalia au kwa huyo mtumishi hautopata majibu. Ndio maana unaona choo imeziba, ina maana hutopata kujisaidia. Kujisaidia ina maana ni ukombozi. Sasa usipoweza kujisaidia, ina maana hautofunguliwa na hautopata majibu. Ina maana Roho Mtakatifu anakuambia huko hautopata majibu. Tatu ni unapewa vitu feki na mtumishi anayekuombea. Sehemu unakosalia au mtumishi fulani au mtu fulani unashangaa anakupa vitu feki. Kama ni mtu wa kimungu unamtegemea akakufanyia hayo, basi jua si sahihi. Ina maana anakuibia rohoni, anakudhuru rohoni na anafanya vitu visivyofaa. Ina maana hata maombi yako hayajibiwi kwa sababu haongozwi na Roho Mtakatifu. Lakini nne, unaona anayetaka kukuombea ndo anahitaji msaada kwako, au yupo kwenye hali isiyofaa, yuko uchi, ni mchafu, anakojoa sehemu ya wazi au amelala kwenye matope. Hiyo ni baadhi ya mifano ya kuonesha kwamba sehemu unakosalia au unakopata msaada au unakotaka kupata msaada, yeye wewe uko hafadhali au wewe uko vizuri kuliko yeye. Hicho ni kitu ambacho lazima ukijue. Kuna watu huwa wanaota ndoto, wanaona watumishi wao ndo wanaoomba msaada kwao, au watumishi wao ndo wanahitaji waombewe na wewe. Ukiwa unaona ndoto ya hivyo, basi wewe una nguvu kuliko hata huyo mtumishi. Huenda huyo mtumishi hayuko na Mungu, haongozwi na Roho Mtakatifu. Si kila anayeomba yuko madhabahuni au ana watu au ni maarufu ni mtumishi wa Mungu. Wengine ni waongo. Kwa hiyo mtu muongo anazidiwa na wewe ambaye unamtafuta Mungu wa kweli. Kwa hiyo usizidi kuamini na kuzidi kutekwa na kutawaliwa labda na umaarufu wa mtumishi au sura ya mtumishi au maombi ya mtumishi au mafundisho ya mtumishi, kama ukigundua kwenye ulimwengu wa roho si mtu sahihi na ni mtu asiyefaa, au yeye ndo anahitaji msaada kwako. Ina maana pale hakuna msaada wote wa kiroho, ni Roho Mtakatifu anakuonya ili uchukue hatua, ujitenge na ili aweze kukuongoza mwenyewe na kukuelekeza kama ni madhabahu sahihi au wewe ukae naye utengeneze shirika naye ili aweze kukuongoza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.